Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Morogoro imemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Kilosa mwenyekiti wa kikundi cha Ndelembwete kinachojihusisha na shughuli za ujasiriamali kwa kosa la ubadhirifu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 30 na laki 3. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro Janeth Machulya amesema mtuhumiwa huyo ambaye ni Issack Chewe mkazi wa Kilosa alifikishwa katika mahakama hiyo baada ya kutumia fedha hizo ambazo alikopa kwenye moja ya taasisi ya kifedha kwa lengo la kujiendeleza.
Lakini moja ilikuwa inamuhusu bwana mmoja anaitwa Isaac Juma Chewe, yeye ni mwenyekiti wa kijiji cha Ndelembwete, na huyo alifunguliwa mashtaka takribani 110 kwa kufanya ubadhilifu na matumizi mabaya ya fedha za kikundi. Fedha hizo zililetwa kama mkopo kwenye kikundi cha Ndelembwete kilichopo wilayani Kilosa, na mkopo huu ulitolewa na Benki ya Azania, ulikusudia kuwanufaisha wanachama wa kikundi kile ambacho wao wanajihusisha na ulimaji wa miwa, yani walimaji wa nje wa miwa ambao walikuwa wanakusudia sasa kutoa huduma kwenye viwanda vyetu ambavyo vinazalisha miwa hususan wilaya ya Kilosa. Lakini badala sasa ya zile fedha kwenda kutumika, huyo bwana Isaac Chewe alitumia takribani milioni 30 tofauti na maelekezo ya wanakikundi na bila wanakikundi kujua, na fedha hizo ni mkopo na bado hawa wanakikundi wataendelea kudaiwa.